Ubongo wa binadamu ndio unasimamia mambo yote anafanya binadamu. Ubongo wa binadamu ndio una initiate tabia na kila kitu. Ila ubongo wa binadamu una tabia ya kwanza wenyewe, mtoto akizaliwa unaanza kujifunza. Ubongo unaanza kujifunza.
Kujifunza.
Ubongo unakuja ukiwa hauna kitu. Na ubongo ni msaidizi mkubwa sana wa maisha yetu sisi, unatusaidia. Kwa hiyo mambo mengine ya ndani, lakini ubongo unafanyaje? Tubaki ubongo unatusaidia. Sasa ubongo huu wa tabia kujifunza, mtoto tu akizaliwa unaanza kuchunguza nini anakifanya mara kwa mara ili umsaidie. Sasa na ubongo hauheshimu chenye maana, ubongo unaheshimu kinachorudiwa kufanywa kila siku. Hauheshimu, haujui ubongo, hujui kizuri kipi wala kibaya kipi. Ubongo unachokifanya kinachorudiwa kila siku kinapendwa na muhusika. Kwa unaanza kukisupport, unaanza kukisave, kama kwenye inakuwa saved, ishakuwa tabia hiyo. Kwa sababu anaporudia kuangalia kitu hiki kimoja, anaporudia, ubongo unasema okay, una save. Na ukisave ubongo unaanza kuoperate kwenye autopilot. Ubongo haupendi kwenda manual. Yaani kama kuna kazi ngumu ubongo hutaki ni kufanya kazi manual.
Maji.
Ubongo unapenda urudie kitu ukitunze, i operate automatic. Kama kuendesha gari unaweza kuongea na mtu huko na umekanyaga brake bila kujua. Wala hujachungulia chini kuna nini? Kuna nini? Kwa sababu gani? Tayari ubongo umesha rekodi. Sasa Judy Wills, huyu ni doctor, kwenye kitabu chake cha How Your Child Brain Learn Better anasema hivi, kwa sekunde moja ubongo unapokea taarifa nyingi sana. Taarifa nyingi sana zinaingia kwenye ubongo. To the extent kwamba taarifa zote zingeingia ungeweza kucollapse ule ubongo. Kwa ubongo umejiwekea built in obstacle, yani wenyewe una uwezo wa kuzuia vitu vya visiingie kutoka milango mitano ya fahamu, visiingie. Sasa vitu gani vinapewa kipaumbele kuingia kwenye reticular activating system RAS? Vitu gani vinapewa kipaumbele kuingia? Ni vile vitu ambavyo vina interest kwa muhusika. Vina interest kwa unasikia?
Interest.
Yaani kwa muhusika na kwa pale kama kuna mlinzi amekaa hivi, anakuambia wewe ingia, wewe usiingie. Ndio siku tunafika pale, soma kitabu, kinaambia usiingie. Hii tabia ya kitabu mimi sijui. Tamthilia inaanza, ubongo umekaa sawa, tuendelee mama, muda wa tamthilia huu.
Komboya.
Kitabu kina kusoma, usingizi unafanya, usingizi unakuja, sio nini, ubongo hauko pale, unasema sisi hatujui taarifa hii tu. Kwa nataka sisi tuende manual, si manual hatuendi.
Jipangeni
Sisi tunafanya vile ambavyo vinarudiwa mara kwa mara. Kwa hiyo na miaka very serious ni 0 to 7. Very serious tena ni 0 to 14. Ndio kwa sababu kuna msemo mmoja aliongea profesa wa zamani anasema samaki mkunje angali mbichi.
ndani. Yeah.
Walikuwa wanajua. Kwa umri wangu mimi kuna tabia nyingine ukitaka niziondoe sasa hivi ni ngumu sana, kwa sababu tabia na miaka 40 na kitu. Lakini kwa mwanao mdogo bado uko salama, kama alivyofanya bibi nani wa Pasala. Umeona anachokifanya? Amemzuia mwanae mapema tu. Na akiendelea vile, kuna watoto TV from good family, sio poor family, from good family, TV hawajawahi kuangalia. From good family, simu hajawahi kushika.
Na inawezekana vipi?
Inawezekana wewe.
Alfani,
Kuna watu kwenye malezi wako very serious.
Michael, mimi nililea mtoto kwa miaka 5 bila TV. Niko hapa, mtoto wangu mkubwa.
Ilikuwa ndani ya nyumba.
Mwanzo ilikuwepo TV, alafu nikaiondoa.
Haikuwa.
Sawa, iliharibika. Wakati katika process za kulea nimeona watu ambao wana struggle na watoto wao na TV.
Yeah.
Niliopti kutokununua TV mpaka mtoto wangu alifika darasa la karibia na la saba, eh? La sita mwishoni nafikiri, la sita ndio nikanunua TV na alikuwa anaiangalia kwa masaa.
Swali langu ni kwamba TV iko ndani, sawa? Mimi mzazi nawezaje kumkataza mtoto wangu ama mtoto wangu kwa nini asiangalie TV na TV iko ndani? Yaani inawezekana vipi?
Hatujasema mtoto asiangalie TV.
Yeah.
Naomba niweke msingi vizuri hapo. Kwanza kuna msingi wa tabia. Mimi kwenye upande wa TV ambacho na ng'ang'ana nacho sana. TV ni mwalimu. TV ina influence mwanao. TV inafundisha mwanao. Sasa kikubwa ambacho cha kwanza cha kudili nacho ni programu gani mwanao anaangalia. Cha kwanza. Sasa mwanangu sitaki, lakini anaangalia programu gani?
Yeah.
Hilo la kwanza. Programu nyingi ambazo watoto wanaangalia hizi zimewazidi umri. Sio zao. Yaani sio zao kabisa, sio zao. Programu za zile watoto umri. Lakini pia kwa sababu ya tabia na kuzuia autopilot mode, inapendekezwa pia watoto hawa mapema wasiangalie TV mapema.
Kuna umri wa screen time. Sasa hizi ukienda kwamba kwenye tafiti kuna screen time. Sasa hizi bahati mbaya wazazi wengi tumechukua TV kama babysitter, kama anakusaidia kulea mtoto.
Mtoto.
Kuna screen time. Na bahati mbaya zaidi sisi wazazi wao tayari tupo kwenye addiction ya TV. Kwa sababu wengine tumeona TV tukiwa wakubwa. Wengine tumekuwa TV ni simbo ya utajiri. Sasa tamthilia inaanza saa 1 pale nyumbani, saa 1 jioni mpaka saa 5 zinaisha. Mama yuko kwenye tamthilia anabadilisha tu, kitoka hii inaingia hii.
Anabadilisha.
Ana mtoto huyo.
Mtoto kakaa pale.
Mtoto ametoka shule hapo. Wewe kafanya homework zako, mama yuko katoka hii kaingia hii.
Amemaliza.
Maliza, maliza. Mama wamekuja kujoin pale unaendelea. Alafu wewe usomi wewe. Lakini ndio hivyo tu. Saa 5:30 wanatoka wote waenda kulala. Malezi ya vile tunamkumbusha tu mzazi, yeye anavuna, huyu mwanae anapanda.
Hapana.
Ndio kwa sababu gani nimesemaga matokeo mengi ya watoto wetu kitaaluma, sisi wazazi ni wanafiki tu, ni matokeo yetu wenyewe yale. Yaani sisi wazazi tunawasaliti watoto kwamba wewe umekaa na mtoto mwezi mzima. Umekaa na mtoto kila siku asomi, ashiki kitabu, mpone kwenye TV, eti anafeli, unaanza oh, mwanangu amefeli. Huo ni usanii. Mmefeli wote. Wewe pia umechangia.
Tena mzazi ndio umefeli zaidi. Ndio umefeli zaidi.
Umefeli zaidi. Kwa sababu gani? Wanafikiri kwamba mafanikio ni tukio. Mafanikio sio tukio. Mafanikio ni tabia.
Sababu umefeli muda wa mtoto, umefeli gharama ulizotupa hapo kwa mtoto, umefeli kila kitu.
Wanabaki wanaongea tu ada yangu, we mtoto, lakini angalia nyumbani palivyo. Kuna nyumba tu ukifika unajua nyumba inaongea hapa, hawa watu wanaangamizwa na hela yao wenyewe.
Wenyewe.
Yaani pesa yao wenyewe inafanyaje? Inawaangamiza. Mtoto ana juzi kuna mwanafunzi wangu mmoja amekuja kwenye programu zangu moja, eti simu imepotea. Eti teacher, simu ya fulani imepotea. Mtoto mmoja alipoteza simu darasa la kwanza, si la pili. Hata hajui simu gani. Hiyo simu yenyewe ni simu moja ya gharama. Nikasema naambiwa brand ya simu, nikasema simu imepotea. Yeye mwenyewe alipoteza. Ilikuwa hapa, imewaje?
Hana habari.
Hata habari hana. Baadaye simu ikaonekana, nikampigia simu babake, akaniambia ni marufuku kuniletea watoto wako hapa na simu.
Na simu.
Lakini baba hana habari. Mimi ukiniambia familia baba ana struggle kweli na matokeo, nitakwambia shida ni baba na shida ni nani? Ni mama. Shida sio watoto.
Na hapo hapo ni kuongeze, shida ni baba, shida ni mama na shida sio watoto. Hapo hapo mimi nina point ya kujazia. Baada ya kugundua mtoto wangu ana uraibu wa simu, unajua nikiongea uraibu watu wanaweza kaona kama utani, lakini niliona ilikuwa ni mbaya kabisa.
Hawajui vizuri.
Nikachagua kurudi kwenye malezi haya ambayo tunayaona kwenye TV.
Old school.
Ehe, old school na haya ya wazungu ambayo ni mazuri. Unajua sisi tunakopi kwa wazungu mabaya, alafu
Mabaya
Mabaya
mazuri tunaacha.
mazuri
yeah.
Nikaenda nikanunua vitabu vingi sana. Of course nilipata shida, kuna vitabu vingine havijaandika umri, lakini nilikuwa nikikutana navyo mimi nachukua bed stories vya kucount nilibeba vitabu vingi vingi vingi, karudi navyo nyumbani. Mara ya kwanza nikasema ngoja nijaribu kuwa mama wa kizungu, kumsomea mwanangu stories za usiku. Kachukua kitabu nilichochukua cha kwanza kilikuwa ni Lion and the Mouse.
Umetamka vizuri hiyo. Lion and unasema English medium ni sawa.
Ehe, and the Mouse. Basi nikafika, tumefika kitandani. Nashukuru Mungu nimekafundisha katika umri mdogo, kanajua kusali, kumwambia let us pray, kanafanya mikono yake hivyo nasali, kanamaliza kasema amen.
Yeah.
Tusome sasa Lion and the Mouse. Nikaanza one day the lion and the mouse, akavuta kitabu. Umenielewa?
Picha linaanza.
Akavuta kitabu akafanya kidogo, akanifanyia fujo ambazo kile kitabu hatukukisoma.
Ubongo uelewi kitu gani kipi hiki?
Nikasema mambo gani tena, hao wenzetu wanawezaje watoto wao wanatulia? Siku ya kwanza nikatoka hapo, baada ya yeye kulala, nikaingia kwenye mtandao nikagoogle, nawezaje kumfanya mtoto wangu asikilize hizo bedtime stories. Nikaona zile nani zile, nikasema na kesho ngoja nijaribu tena. One day, ukisema one day anasema he he.
Huyo mwanao nimekubali.
Ya pili ikawa ngumu, nikarudi nikagoogle tena, nikajua aina za vitabu na nifanye nini. Baadaye nikagundua siku ya kwanza nilivyoanza na siku ya pili kulikuwa kuna change.
Kuna tofauti
Nikaenda siku ya tatu kulikuwa kuna tofauti tena. Ya nne, sasa hivi namsomea mtoto wangu kitabu, amelala, ametulia. Ukianza one day, sijui lion, sijui nini, anashika kitabu anasema lion, anafanya hivi anasema mouse, sijui Anashiriki na kutulia kwenye ule usomaji wa kitabu.
Anasikiliza kwa makini. Wow. Wow.
Nikajifunza, kama mzazi nimejifunza somo kubwa, kumbe hivi vitu wanasema practice make it perfect.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Nataka tu niwatie moyo wazazi.
Inawezekana.
Yaani kwamba hivi vitu anavyoongea Michael, ubongo wa mtoto au wa binadamu alivyouelezea namna ambavyo unafanya kazi, it is very true.
Yeah, sure.
Tuendelee.
Ah, kweli tuna kazi ya kupambana.
Na shuhuda mzazi.
Oh, yeah.
Mzazi kama mzazi.
Wazazi tuna mengi ya kujifunza. Wazazi tuna mengi, especially katika early age. Kosa kubwa tunalofanya wakiwa wadogo, tunasema nitaongea naye baadaye. Tumetegwa sehemu mbaya sana. Kumbe mtu mdogo ana uwezo mkubwa sana. Yaani ule ndio kama kwa sababu ubongo wake ndio kama sponge ambalo halina kitu, kwa hiyo linanyonya tu.
Haijalishi na nyonya.
Alafu maajabu za sisi ambao tunajua tunaongea vitu serious, tunachelewa kuongea. Mtaa wenyewe unapanda kila siku. Ushangaa ubongo wa mtoto una hiki, una katuni, una hivi, una vitu vingi vya ajabu. Siku unakuja kumwambia hivi, haelewi. Ndio mtu miaka 10 ndio kwa mara ya kwanza anakutana na kitabu cha kusoma. Mama yake anamwambia sasa anza kujisomea. Tunashangaa kujisomea ni kitu gani?
Na hapo nimesema kizungu, wazazi wasije wakasema kwamba lazima umsomee mtoto kitabu cha kizungu.
Ubongo
Hapana, unaweza kumsomea Kiswahili hata kama cha kikwenu Usukumani kipo.
Yaani hawa watoto njia nyepesi ya kuwafanya wawahi kuamka, amka wewe mapema.
Mzazi.
Mzazi, njia nyepesi ya kuwafanya wasome, soma kwanza wewe.
Hapo ndo kimbembe.
Hapo ndo shughuli inapoanzia.